Uislamu unasemaje kuhusu kiongozi wa dola kuwa mwanamke? Hili neno limekuwa au hili jambo limekuwa na maneno mengi sana kwa watu. Watu wengine wanaonyesha ufundi wao wa kielimu, ikhtilafu zilizopo na nini, wengine wanasema haya, wengine wanasema haya. Lakini mimi naomba Waislamu niwakumbushe jambo moja. Yale ambayo yamepokewa kuhusu mwanamke kutawala, kuwa mtawala wa juu katika Uislamu ni katika dola ya Kiislamu. Hayo tunayoyasikia kwamba yanatajwa, haya yanahusu dola ya Kiislamu. Inawezekana Uislamu ukawa na msimamo wake juu ya hao ambao wametawaliwa na mwanamke, lakini bado swala la kuingiza vipengele vile vya Uislamu kwenye dola ambayo sio ya Kiislamu sio sahihi. Kwa mfano, nchi kama ya Tanzania, katika sheria zake hakuna kipengele cha kwamba mwanamke hawezi kuwa rais, na nchi ya Tanzania haiongozwi kwa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kujaribu kuingiza nusus za Kiislamu kwenye masala ya nchi kama hii ya kwetu ni kutafuta tu njia ya kuweza kunini. Ingekuwa Tanzania inaongozwa kwa sheria za Kiislamu, tungezisema sheria za mwanamke kuwa kiongozi wa juu, tena kiongozi wa juu. Na bado hata katika Uislamu, ingawa ikhtilafu iliyopo ni dhaifu, lakini ikhtilafu ipo. Wako Waislamu ambao wanasema mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa juu katika Uislamu, ingawa ikhtilafu hii ni ikhtilafu dhaifu, na Sheikh Taha yuko hapa. Ikhtilafu hii ni dhaifu, lakini ipo, na ikhtilafu ikiwepo maana yake ipo. Sasa Waislamu tusivurugwe. Sasa hivi tukaingiziwa haya maneno kwamba kwa nini Waislamu mnakubali mwanamke anakuwa mtawala. Hili jambo tunataka kuvurugwa sisi. Hili jambo tunatakiwa tuvurugwe sisi. Kwa hiyo tuweni makini. Jambo hili la mwanamke kutawala nafasi ya juu, tunasisitiza nafasi ya juu kwa sababu nafasi nyingine zote mwanamke anaruhusiwa. Inayokataliwa ni nafasi ya juu, na kuna ikhtilafu kubwa katika masala ya kadhaa. Lakini nafasi nyingine za ushauri zote, kwa sababu mtu kama waziri mkuu, makamu wa rais, hawa watu ni washauri wa kiongozi wa juu. Hakuna ikhtilafu katika masala hayo kwa mwanamke kushika. Masala yaliyopo ni kiongozi wa juu mwanamke kushika, kuwa rais, kuwa mfalme, kuwa nani, hapo ndio kwenye matatizo. Lakini matatizo yenyewe ni kama tulivyoeleza. Sasa tusijaribu kuingiza hayo mambo kwenye nidhamu kama hizi za kwetu. Nidhamu hizi, sheria yoyote ya Uislamu utakaojaribu kuingiza hapa itakuwa ngumu zaidi tu ya zile sheria ambazo zina maslahi kwa wanadamu wanaoishi katika sehemu hiyo, mojawapo ikiwa sheria ya kutii viongozi wanaotawala katika maeneo haya. Hizi sheria zina maslahi na zisipotekelezwa zitakuwa na madhara makubwa kwa Waislamu wenyewe na kwa jamii kwa ujumla. Lakini hizi nyingine zote tuziache kama zilivyo na mambo yaende kama yalivyopangwa na wenyewe mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta jambo lake.